The Profile.
Mzima. Bwana, mimi nimesema nimeolewa, kwa hiyo mambo mimi sitaki tena jamani. Bwana baby bwana, mimi nimesema nimeolewa.
Lucas Lazaro Mhavile maarufu kama Joti alizaliwa Julai 9 mwaka 1982 katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga, kijiji cha Biro. Lucas Mhavile maarufu kama Joti alikuwa na kipaji cha kuchekesha tangu alipokuwa mtoto. Alikuwa mchekeshaji maarufu katika vikundi vya maigizo alivyokuwa akifanya shuleni kwao. Kutokana na yeye kupenda sana kazi ya uchekeshaji, baada ya kumaliza shule alijiunga na vikundi mbalimbali vya maigizo kwa ajili ya kujiendeleza na kujitafutia uzoefu zaidi. Joti alianza kujizolea umaarufu baada ya kujiunga na kikundi Nyota cha Esembo ambacho kilikuwa kikionyesha uchekeshaji katika kituo cha ITV. Hata hivyo, watu wengi hawakuvutiwa sana na jinsi alivyokuwa wanachekesha katika kikundi hicho kupitia channel ya ITV. Baadaye Joti na Mpoki waliamua kuungana na wasanii wenzao na kuanzisha kundi jipya la ucheshi lilojulikana kwa jina la The Comedy.
Michezo.
Ni michezo tu, furaha na burudani.
Basi haya basi nimekumbuka kitu kimoja. Sitaki kugombana nawe sasa hivi. Mimi sasa nakukumbusha tu. Hujaniamkia bwana. Niamkie basi.
Sasa wewe bwana
Ah, basi kidogo nitakugeuza sasa hivi.
unanitoa transmotion bwana.
Haya haya. Marahaba, ujambo.
Kundi hili lilirusha ucheshi wake kwenye kituo cha television cha EATV. Kundi hili lilikuja kwa kasi na kumweka msanii Joti katika chati ya juu kabisa kutokana na umahiri wake wa ucheshi na nafasi mbalimbali ya vichekesho alivyokuwa akivifanya kwa wakati huo. Joti ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana nchini Tanzania, kwani ana uwezo wa kucheza kama mwanamke, mzee, kikongwe na kadhalika, na kuvaa husika huo na watu kufurahishwa kabisa na kile anachokifanya. Kutokana na umahiri wake huo, amekuwa na majina mengi tofauti ya kisanii kutokana na kucheza nafasi nyingi katika kundi hilo. Joti alipitia vikundi kadhaa vya maigizo kabla ya kujiunga na kundi la The Comedy. Mwaka 2000 hadi mwaka 2001 Joti alikuwa mwigizaji katika kundi la Nyepenyo. Baadaye mwaka 2001 mpaka mwaka 2003 alijiunga na kundi lingine la Sunrise. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 alicheza kundi liitwalo Nyota Esembo. Joti alimaarufu kama Hamijei, Dakiboga, Mzee Simbwanga, Asha Ngedele na Andunje. Alianza kuhamishia usanii wake kwenye TV baada ya kukutana na rafiki yake kipenzi Mpoki. Joti aliingia mkataba na kituo cha television cha ITV na kuanza kucheza michezo ya kuchekesha iliyojulikana kama Joti na Mpoki. Na baadaye alijiunga na kundi la The Comedy, kundi lililoundwa na wasanii watano ambao ni Joti, Masanja maarufu kama Mkandamizaji, Mpoki, Makilegani pamoja na Mama Bele. Kundi hili lilifanya vizuri sana na kwa kipindi hicho lilikuwa na wafuasi wengi zaidi kutokana na staili yao nzuri ya uchekeshaji waliokuwa wakitumia. Baada ya muda fulani kundi hili lilikufa na kukawa na maneno mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana kuhusu kundi hili, lakini ndo ikawa hivyo, hatukuweza kuona tena kundi hili likifanya kazi pamoja kama tulivyokuwa tumezoea, na hivyo kila mmoja kufanya kazi kwa kujitegemea, ambapo Joti alianzisha kikundi chake cha uchekeshaji kupitia YouTube channel yake inayoitwa Joti TV. Hajawahi kuwa wazi juu ya uhusiano wake wa kimapenzi kuhusu msanii huyu kabla ya ndoa yake. Hapo awali aliwahi kuhisiwa kuwa kwenye mahusiano na msanii wa Bongo Movie Elizabeth Michael Lulu, lakini haikuwa official. Jambo zuri katika maisha ni kumpata mtu unayempenda. Mchekeshaji huyu maarufu Tanzania Joti alifunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi ambaye mwenyewe alisema ni mwanamke aliyemvumilia na kuishi naye vizuri sana kwa muda mrefu. Ni mwanamke mvumilivu mwenye hekima, ndivyo Joti alivyoweza kumsifia kila alipoulizwa. Ilikuwa ni harusi nzuri ya kifahari iliyohudhuriwa na wasanii mbalimbali wa muziki pamoja na Bongo Movie ambao walipata nafasi ya kutumbuiza na kuleta mshamsha katika harusi hiyo. Japo ilikuwa ni ngumu kwa baadhi ya watu kuamini uwepo wa harusi hii kutokana na muda mfupi kabla ziliwahi kusambaa picha pamoja na video zikimuonyesha Joti akiwa ameoa na baadaye Kujulikana kuwa ilikuwa ni picha tu kwa ajili ya tangazo, hivyo ilikuwa ni ngumu kwa watu kuamini kama je, kweli tukio hili ni halisi ama ni tangazo pia kama ilivyokuwa hapo awali. Msanii huyu kutokana na kuwa na mvuto mkubwa katika uchekeshaji, amekuwa akipata nafasi kubwa katika makampuni tofauti tofauti, akifanya matangazo mbalimbali katika muonekano tofauti, pia hali inayomfanya kuendelea kujipatia umaarufu mkubwa kutokana na kitu anachokifanya. Vituo vya television alivyopitia kama mchekeshaji maarufu nchini Tanzania ni ITV, EATV pamoja na TBC1. Joti kutokana na kuwa kwenye sanaa kwa muda mrefu, anakadiriwa kuwa na utajiri mkubwa sana, japo haijawahi kuwa wazi anamiliki utajiri mwingi kiasi gani. Jina langu naitwa Given Mashishanga, ndio nilikuandalia profile hii ya kwake Joti. Lakini mo unatamani next time tuwe na profile ya nani? Unaweza uka drop comment yako hapo chini, then next time mimi nitapita na kile ambacho wewe unataka nikifanye. Nikusihi tu kwa info update na story kali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Asante, endelea kutazama Global TV kwa vipindi vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Asante na kwaheri.